Mfalme mwenye uwezo mkubwa alitangaza vita. Mfalme huyo aliwatuma watu mbali na kule kuwaita waheshimiwa wote wa ardhi hiyo. Waheshimiwa wengi na mashujaa wamesimama mbele ya mfalme. Walikuja. Mfalme akawaalika kuwaoza mabinti zake watatu kwa sababu
Ah, msifanye fujo sasa.
Kwa kweli hili lilikuwa pendekezo zuri, na kila mheshimiwa mdogo aliyekuwepo pale aliapa kuwa mwaminifu wa kukimbia vitani kukusanya jeshi lake. Majeshi yalimwagika kutoka kila pande, na punde mfalme alikuwa tayari kuondoka. Mfalme anaongoza jeshi lake kwenda vitani. Mfalme alikabidhi masuala ya kasri kwa Bayaya na pia kumpa jukumu la kuwalinda mabinti zake watatu. Bayaya alitimiza jukumu lake kwa uaminifu kwa kuangalia kasri na kuwapangia mambo tofauti wana ufalme ili kuwafurahisha na kuwachangamsha. Siku moja alilalamika kuwa anaumwa, lakini badala ya kupata ushauri wa daktari alisema kuwa atakwenda shambani kutafuta dawa za mitishamba. Wana mfalme walimcheka, lakini wakamruhusu aende. Farasi mdogo hapotezi mwenyewe.